Tajiri wa Bodi ya Maziwa ameeleza mambo mengi hasa yanayohusu hali ya unywaji wa maziwa katika nchi yetu, na tumejiona kuwa kwamba bado tuko katika nafasi ya chini ya unywaji wa maziwa, ambapo tathmini tuliyoifanya kama wizara inaonyesha kuwa unywaji wa maziwa kwa mtu mmoja ni wastani kwa mwaka mzima lita 54 kwa nchi yetu ya Tanzania, ambapo mashirika yetu ya afya duniani na lile la chakula FAO yanasisitiza mtu mmoja anywe angalau lita 200 kwa mwaka mzima. Kwa hivyo tuna gap kubwa la unywaji wa maziwa, na hiyo ni kidunia, lakini ukienda kikanda bado tunaonekana tuko chini, kwa sababu kikanda tunatakiwa tunywe maziwa walau lita 74 kwa mwaka mzima kwa mtu mmoja. Ndugu zangu, ziko sababu nyingi ambazo zinaonekana kuwa zinaturudisha nyuma kwenye hatua hii ya unywaji wa maziwa. Na leo hapa ni lazima nitasema baadhi ya mambo, na tena nitayasema kwa msisitizo mkubwa, ya nini kama Watanzania lazima tufanye kuhakikisha kwamba unywaji wa maziwa uongezeke. Tunazo kila sababu ya kuhakikisha kwamba unywaji wa maziwa uongezeke kwa ukuaji wa Tanzania ya viwanda, kwa ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Tumedhamiria. Mheshimiwa Rais ametueleza ya kwamba hii ni Tanzania ya viwanda, na sekta ya maziwa ni sekta endeshi, ni sekta wezeshi katika kufikia uchumi wa viwanda. Na tena niwape tu taarifa ya kwamba tukifanya vizuri katika unywaji wa maziwa, basi maana yake tutakuwa na uhakika wa upatikanaji wa kipato kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini kwa taifa letu lote kwa ujumla wake. Ndugu zangu, tazama jitihada ambazo tunatakiwa kuzifanya kama taifa la kuhakikisha tunakunywa maziwa kwa ajili ya uchumi wa taifa letu, kwa ajili ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hadi hivi sasa ukipita maofisini, ikiwa maofisi ya mawizara, maofisi ya wakuu wa mikoa, maofisi ya wakuu wa wilaya, wakurugenzi mbalimbali, maziwa yanayotumika bado ni maziwa ya unga. Ninaomba sana na ninasisitiza ya kwamba Watanzania lazima tuwe na wivu wa maendeleo kwa ajili ya taifa letu. Ni lazima tuongozwe na uzalendo. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametupa ari kubwa sana ya uzalendo wa kupenda vya kwetu. Makampuni mbalimbali, viwanda mbalimbali katika taifa letu vinafanya jitihada zote za kuhakikisha zinazalisha maziwa ya kutosha. Ni aibu kubwa kuingia katika ofisi za serikali hivi leo na kuendelea kuona bado tunakunywa maziwa ya unga yaliyowekwa katika makopo, wakati sisi wenyewe tunazalisha kwa mwaka mmoja ng'ombe wetu wa asili na wale ng'ombe wa kisasa jumla ya lita bilioni 3 za Watanzania walioko vijijini wanaozalisha maziwa hayo. Ninawaomba viongozi wote wa ngazi mbalimbali, wa mikoa, wa wizara, wa kitaifa, wa mawilayani, viwandani, mashirika binafsi, makampuni mbalimbali, ni lazima tuchukue hatua ya makusudi kama kweli tunataka kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele, kwa kuamua kwa dhati kabisa kununua bidhaa zetu za Tanzania, hasa maziwa yanayozalishwa na viwanda vyetu vya ndani. Mnyororo wa thamani, unaona kuwa sekta ya maziwa ina nafasi kubwa ya kuinua nchi yetu, ya kuweza kutufanya tufike kwenye kipato cha kati. Shime wa Tanzania wote tuhakikishe ya kwamba tunaweza kuinua uchumi wa taifa letu kwa kunywa maziwa, maziwa yanayozalishwa na Watanzania, maziwa yanayozalishwa na ng'ombe wa wakina mama walioko vijijini, maziwa yanayozalishwa na vijana walioko vijijini, maziwa yanayozalishwa na wazee walioko vijijini kwetu. Ili nitalisisitiza sana pia tutakapofika pale katika eneo ambalo tunayo program maalum ya kuhakikisha kwamba tunasisitiza na kuhamasisha unywaji wa maziwa mashuleni. Nimetoka kueleza hapa kwamba sekta ya maziwa ni sekta wezeshi na ni sekta endeshi katika uchumi wa viwanda. Mwaka 2017-18, Tulikuwa na jumla ya viwanda 76, lakini hivi sasa tuna jumla ya viwanda 99. Kwa hivyo tuna zaidi ya ongezeko la viwanda vidogo, vya kati na vikubwa 20 katika taifa letu. Tujipongeze sana kwa jambo hili. Ziko sababu za makusudi ya kwa nini watu wamekubali kuwekeza katika viwanda vya uchakataji wa maziwa katika taifa letu. Moja ya sababu kubwa kabisa ni kusudi, ni uamuzi wa makusudi kabisa wa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ya kile nilichokisema juu ya uzalendo. Maana Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli katika jambo kubwa alilofanikiwa ni kutupa shime na ari ya uzalendo kama taifa. Na ni lazima sisi wa Tanzania tujifunze katika jambo la namna hii. Leo tumefanya mapinduzi makubwa ndani ya muda mfupi ya makusudi. Mwanzo tulipokuwa tumeanza kuzuia watu wanaoingiza maziwa kwa wingi bila ya kulipa ushuru katika taifa letu kwa njia za panya, wako watu ambao hawakutuelewa, lakini tulifanya kwa njia na nia makusudi ya uzalendo kwa taifa letu. Na mbali ya hilo tukasema tutaweka kodi za makusudi za kuweza kuwapa kipaumbele wazalishaji wetu wa ndani. Na mimi binafsi, ndugu zangu wadau mbalimbali mliopo hapa, wala sioni haya linapofika jambo la taifa langu. Ninasema wazi wazi kwamba tunafanya mambo mengine kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kufeva viwanda vyetu vya ndani. Na tunawashukuru sana wadau wetu, wazalishaji wetu wa ndani. Tulipofanya mapinduzi haya ya kubadilisha kwa ajili ya kuweka msisitizo wa kuwafeva wao wazalishaji wetu wa ndani, wametuitika vyema sana. Na ndio maana leo tunaona Asas ya pale Iringa inazalisha maziwa yanayokaa kwa muda mrefu, UHT. Wameitika wito wa serikali ya awamu ya 5. Hongereni sana. Na ndio maana tunaona leo Tanga Fresh wameingia katika kuzalisha maziwa ya kukaa kwa muda mrefu kwa maana ya UHT. Wameitika wito wa serikali. Hongereni sana. Na ndio maana tunaona kiwanda kipya cha Kilimanjaro Beverages Galaxy pale Arusha kimeanza kuzalisha maziwa yanayokaa kwa muda mrefu, yani UHT. Hongereni sana na wadau wengine mbalimbali. Mnafanya kazi nzuri, na sisi serikali tutaendelea kutengeneza mazingira wezeshi na mazingira ambayo yatawafanya ninyi muweze kuendelea kuzalisha maziwa kwa wingi kwa kusudi la kulisha katika nchi yetu. Na nataka niwahakikishieni wazalishaji wote kuanzia katika mnyororo wa thamani unaokuanzia mpaka kwa wachakataji, bado gap la maziwa katika taifa ni kubwa sana na tunahitaji kuzalisha zaidi. Na siku tutakapokuwa saturated, tutakapokuwa na maziwa mengi zaidi, serikali tayari tumejipanga vyema kuweza kufungua, kuunlock masoko ya jirani ya Kongo, Malawi na Mozambiki. Huko kuna masoko makubwa, na mimi nataka niwahakikishieni wazalishaji, mkiwa tayari, serikali iko tayari kuungana nanyi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwalisha wenzetu kwa ajili ya export ya maziwa kwenda Kongo, maziwa kwenda Mozambiki, maziwa kwenda Malawi, ili mradi tuweze kupata foreign currency kwa uchumi ule tunaouendea, uchumi wa kati. Kwa hivyo shime wazalishaji wote kuanzia ngazi ya wafugaji kule chini na mpaka wachakataji wa maziwa muweze kujipanga vyema kwa fursa hii kubwa ambayo taifa letu inaelekea sasa hivi. Lazima niwaambieni ukweli kwamba makampuni yetu ya uzalishaji wa maziwa yanafahamu fika kwamba mtu anapokwenda kununua lita moja ya maziwa ya maji anaweza kawa anatumia nusu lita tu kwa ajili ya kunywa. Yale yanayosalia hayaharibiki. Kwa hivyo wala usiwe na wasiwasi kwamba yataharibika. Hayataharibika. Unayafunga vizuri, kesho utayakuta tena na utayatumia. Hakuna kuharibika.
Lakini kutokana na kujua hitaji la soko, ndio maana wazalishaji wetu wa maziwa wameamua kwa dhati kabisa kuzalisha nusu lita pia vile vile. Sasa wewe unakwenda kung'ang'ana kununua maziwa ya kopo ya unga. Tena maziwa yenyewe huwezi kuyachemsha isipokuwa mpaka uchukue maji uende kuchanganya. Unaongeza gharama. Kwa nini ufanye hivyo? Na huo unaochukua uchumi unakwenda kuupeleka nje ya taifa letu. Ni lazima sisi wa Tanzania tukatae kuendelea kuwa ni wanunuzi tu. Ni lazima tununue vya kwetu. Hili jambo ninalisisitiza sana katika kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wetu. Naomba niwasisitize wa Tanzania, maendeleo ya nchi yetu ambayo yameoneshwa kwa dira na kwa makusudi kabisa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, lazima tuyaunge mkono sisi wenyewe kwa vitendo. Na kwa kutumia fursa hii ya jukwaa la wadau wa maziwa na wiki hii ya maziwa leo nikiifungua hapa Shime, na kwa kweli mstahiki meya na katibu tawala wa mkoa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi ninatamani kama tufanye operation vile ya ofisi kwa ofisi, twende tukakaguane. Kwa nini wewe mstahiki meya au mkuu wa wilaya au katibu tawala wa mkoa unatumia maziwa yameandikwa sijui nido sijui kitu gani huko? Kumradhi, ninataja majina ya biashara za watu, lakini kwa kusema ukweli, kwa utaifa na kwa uchungu nilionao na kwa kazi kubwa ambayo tunayo sisi ya kufanya, wala sioni haya ya kwamba ni aibu kubwa sana kuendelea kuona mtu anaacha kunywa maziwa yanayozalishwa na Watanzania wa Njombe, Arusha, Kilimanjaro, Pwani, anakwenda kuchukua maziwa huko yasikojulikana yanatoka. Alafu mtu huyo anaendelea kulalamika juu ya maendeleo ya taifa letu. Ni aibu sana. Kwa hivyo Shime, watu wote tufanye jitihada za makusudi, tujiangalie na kujikagua sisi wenyewe, makampuni, watu wa timu za mpira, kama nilivyosema, majeshi na wengineo wote, maofisi yetu yote lazima yajikague. Ya kwetu tunavyo hapa vimejaa tele. Hebu tazama yale maziwa pale, mazuri sana yanayovutia. Yamejaa hapa mengi sana. Waandishi wa habari, naomba myaoneshe maziwa hayo yaliyojaa hapa yanayozalishwa na Watanzania, mazuri, yamewekwa katika package nzuri sana, yanapendeza. Tununue vya kwetu, na tutaanza kampeni rasmi ya ofisi kwa ofisi, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, ya kuhakikisha wote tunatumia maziwa yanayotokana na viwanda vyetu vya ndani. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, ninawashukuruni sana. Asante sana.
Nawakaribisha sana Dodoma na nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuchagua Dodoma kuwa ndio iwe kitovu cha ufunguzi wa wiki ya maadhimisho ya wiki ya maziwa hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Waziri na mgeni rasmi, mimi yangu ni machache. Tunakushukuru mengi, umetoa maelekezo na maagizo. Yangu kwenu ni hamasa. Watanzania wote ambao wanatusikia, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu katika kipindi chake kwa kweli ameleta mabadiliko makubwa sana katika sekta nyingi sana. Leo tunaona wiki ya maziwa, tunahamasishwa kunywa maziwa na tunakusanya maziwa zaidi ya bilioni 3 lita kwa mwaka. Haya ni mapinduzi makubwa sana yasiyo na kifani. Manake viwanda vinakuwa, wafugaji nao pia wanapata faida, na umeona ushuhuda ambao umetolewa pale. Watu wanapelekwa nje ya nchi kujifunza, elimu inatolewa, mikopo inatolewa katika kila halmashauri ili watu waweze kufanya ufugaji. Na mimi nazidi kusisitiza katika hata halmashauri yetu ya Dodoma tumeendelea kutoa mikopo ya wajasiriamali. Vijana hakuna sababu za kusema kwamba huna ajira. Ajira tumeendelea kuzitoa na mikopo na mitaji imeendelewa kutolewa. Kwa hiyo hata hizi fedha sisi kwenye jiji la Dodoma tunaona sasa tutaanza kukopesha ng'ombe kwa mwaka wa fedha utakaofuata. Watu tuwape ng'ombe waweze kuzalisha maziwa, na ng'ombe tunaweza tukapata ng'ombe, kila kitu kinatumika. Kuna ngozi pale, zinatengeneza vifaa mbalimbali, kuna pembe, kuna kwato, zote hizi zinaweza kutumika kutengeneza vifungo, gundi. Lakini ukienda kwenye maziwa ndo penyewe. Wakina mama wale, kina dada, ndugu zangu wenye umri kama huu, Dr. John Joseph Pombe Magufuli ametukumbuka. Wale wa madada warembo, kuna mrembo mmoja alikuwa anaitwa Cleopatra wa Misri, alikuwa anakunywa na kuoga maziwa. Ni mrembo haijawahi kutokea dunia nzima.
Ni wakati sasa wa kutumia bidhaa hizi. Maziwa yanasababisha ngozi yako inakuwa nyororo. Maziwa yanaondoa cholesterol. Maziwa yanasababisha pia kupunguza magonjwa mbalimbali. Faida nyingi sana. Ukiangalia udhaifu wa mifupa, wataalamu wanaita osteoporosis, ule udhaifu wa mifupa. Maziwa yanaimarisha, maziwa yanaongeza nguvu zote. Mnazifahamu nguvu ambazo zinapungua, watu wanalalamika lalamika, namaanisha nguvu za kilimo. Nguvu za kilimo kama zinakupungukia kwenye familia au shambani, wewe kunywa maziwa. Mpango mzima ndio huu unaohamasishwa sasa, tuende tukatumie maziwa. Lakini pia inaondoa na inasababisha kuondoa hata stress, msongo wa mawazo, kwa sababu maziwa yamethibitishwa kitaalamu. Lakini kuna kujenga mwili pia, unajenga mwili wako kwa kutumia maziwa. Na mnaona hata sumu, unaambiwa ukinywa sumu kwa nini? Piga maziwa. Kwa hiyo hata hii mdudu corona unaona tuko vizuri Dodoma kwa sababu tunagonga maziwa kweli kweli, Tanzania tunagonga maziwa. Kwa hiyo hata hapo nilikuwa nashangaa mheshimiwa mgeni rasmi kwamba watu wamevaa barakoa vipi wakati kuna maziwa mbele hapo. Tuendelee. Mungu awabariki sana, karibuni sana, na nawahamasisha tunywe maziwa wakati wote. Tupunguze hata idadi ya kunywa ile kiwango cha pombe. Tupige maziwa. Inasaidia akili na tunaweza tukafanya taifa letu kuendelea kiuchumi. Mungu awabariki sana, karibuni sana Dodoma.